Leo bana, kuna huyu dada alikuwa kibonga zake na simu. Alikuwa kibonga na mchumba wake, mwanaume ambaye anampenda kuliko chochote kwenye hii dunia. Alikuwa akitabasamu kwa sababu penzi limenoga, muhabati, ana enjoy mdada wa watu jamani. Lakini akasikia kama kuna mtu anapiga makelele hivi. Nini kimeendelea? Huyu dada anakwenda kwa jina la Sandra. Mdogo mdogo ikabidi aweze kutoka na kuweza kuangalia nani ambaye anapiga makelele. Alikuwa ni mtoto wa kike, anakwenda kwa jina la Kalista. Alikuwa happy vibaya mno, najisikia vizuri, nina ufaulu mzuri. Kivipi ndio pige makelele? Lakini nimefaulu dadangu. Kwa hiyo kama umefaulu, naona umefaulu, ndio nimefaulu. Kwa hiyo kama umefaulu, namfanya mamangu aweze kujivunia mimi. Mamangu atajivunia. Kwa hiyo kama atajivunia mimi nanihusu nini? Ndio pige makelele kama hutaki basi bana. Ila nafurahi kweli kwa sababu mama atafurahi. Nitokee hapa, sitaji makelele. Ah, fresh shega. Hawa ni ndugu wawili, ni dada na mdogo, lakini hawapendani hata kidogo. Dada ampendi mdogo wake na mdogo wake ampendi dada yake. Ipo sababu ambayo inafanya hawa ndugu wawili hawaelewani. Nadhani tukiendelea na picha yetu tutajua ipi ni sababu. Binti kamuonesha mama yake, nimefaulu mamangu. Jamani mwanangu wewe. Ah, wewe. Madha alikuwa happy kinoma noma kwa sababu binti yake kapata ufaulu mzuri. Ndio maana anajivunia wewe. Wewe ndo binti yangu bora kuliko chochote kwenye hii dunia, na kupenda wewe peke yako. Basi Martha akawa anamkumbatia binti yake. Na hii ndo sababu kubwa ambayo inafanya mabinti wawili waelewani, kwani Martha amebezi upande mmoja, anampenda binti mmoja, na ni huyu hapa ambaye anakwenda kwa jina la Kalista. Ni wakati mwingine tunamwona Sandra mdogo mdogo alikuwa akitoka zake, utoka uamini. Huyu dada bana ana mchumba wake anampenda kweli, na anakwenda kwa jina la Samueli, na ni mwanaume ambaye anampenda kuliko chochote kwenye hii dunia. Lakini ukimwangalia mshikaji ana miaka kama 40 na huyu mtoto wa kike ana miaka 18 tu, ijapokuwa mwili tu, ila ni kabinti ambako ni kadogo kweli, kana miaka 18. Yaani kwa huyu mshikaji ni kama binti yake tu yani. Kiuhalisia mshikaji angekuwa na binti, angekuwa na binti mkubwa kama huyu. Lakini ndo hivyo, ana date na bidada, ana date na mshikaji kwa sababu ni mwanaume ambaye ana pesa na ana maisha mazuri. Na mshikaji kutoka uamini alikuwa akimrudisha bidada usiku wa manane. Bidada hajali wala nini. Nyumbani Martha na mdogo wake wanamsubiri. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi unarudi mpaka sasa hivi usiku? Ah, mama achana na mimi bana. Mimi sihitaji kusumbuliwa sumbuliwa. Wewe mchunge wewe mtoto wako ambaye unampenda kiganja. Pumbavu nini? Yaani naongea na wewe unaongea, si ndio? Mimi ni mamako, inabidi uniheshimu. Huwezi kurudi sasa hivi usiku wa manane alafu na kuuliza unanijibu eti sijui nyoko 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 nyoko. Mimi bado ni mamako na ni kiongozi kwenye nyumba. Huwezi ukaniletea upumbavu, na nakupa onyo. Ukirudia kwa mara nyingine nitakuvuruga, nitakutembezea mtimbo wa kufa mtwe. Dada akawa anajichenga, akaona madha yake anapiga makelele. Hivi una akili timamu? Njoo hapa. Basi madha akawa anamfuata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sandra. Ni vurugu mechi tu humu ndani. Na Sandra alimpigia mchumba wake simu. Kiukweli huyu mama anakela, namchukia huyu mama, namchukia mno. Huyu dada bana amekosa mtu wa kumfariji kwenye maisha yake, kwani madha yake hampendi na hakuna mtu ambaye anampenda kwenye hii familia. Kwa maana hiyo anamtumia mshikaji ambaye anaitwa Samueli kama kuwa faraja yake. Ndo mtu ambaye anamfariji kwa kila jambo. Ndo inavyokuwa. Huku Martha yuko busy na huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Kalista. Ni unapendana mama na mtoto. Na huyu mama kinachomfanya aweze kumpenda binti ambaye anaitwa Kalista ni binti bora, mwenye nidhamu, anasoma, anazingatia kila kitu ambacho mzazi anapenda. Na sio mama tu, wazazi wengi waga wanapenda mabinti ambao wanawasikiliza na kuzingatia elimu na kuweza kuzingatia vile vitu ambavyo vinaonesha kama binti ana nidhamu. Na ndio maana Martha waga anampenda kweli binti ambaye anakwenda kwa jina la Kalista, lakini yule binti ambaye anaitwa Sandra waga mpendi. Lakini ni mbaya pia, kwa sababu ukimtenga mtoto mmoja na ukampenda mtoto mwingine, huyo ambaye unamtenga utamfanya kuwa binti mbaya au kijana mbaya. Na ndio maana bidada ambaye anaitwa Sandra amejikuta amekuwa binti ambaye ni waovyo, anarudi mpaka saa 8 za usiku. Kiukweli mwanangu nakupenda kweli, na siku ya leo nimekuletea bonge la zawadi. Jamani mama, ndio bonge la zawadi. Basi akawa anampatia bidada ambaye anaitwa Kalista, anajisikia happy, lakini Sandra hapewi chochote kabisa. Na nyingine bana, nina zawadi mbili mbili, hii hapa vipi? Oh jamani mama wangu. Kabidada kalikuwa happy kinoma noma. Sandra anajisikia vibaya kwa sababu huyu ni mama yake, ni mama wote wawili. Kwa nini anamjali binti mmoja? Na kwa mnanilingishia, si ndio? Hapana, sio kwamba tunakulingishia. Alafu nimewaita hapa kwa sababu nilikuwa nahitaji kuweza kuaga. Mimi ninasafiri, naelekea zangu Marekani, nitakaa kama wiki 3 hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba muishi vizuri hapa. Unatuaga au unamwaga wewe binti yako ambaye unampenda? Mwaga wewe binti yako. Lakini dada kivipi? Wewe ni mpumbavu nini? Alafu haustahili kunijibu ninapoongea na mamako mzazi. Kuwa na nidhamu basi. Unaongeaje hivyo na mdogo wako? Wewe ni mshenzi, wewe ni kajinga. Ndio Hivyo nimekuambia hivi, ninasafiri na kaa wiki 3 huko. Usije ukaleta mwanaume hapa ndani kwangu. Hii sio guest. Usije ukaleta mwanaume. Nadhani unanielewa vizuri. Upaswi kuniambia hivyo, mwambie binti yako. Kwa mkelele. Wewe mtoto gani unanijibu vibaya mimi mamako? Inabidi uwe na nidhamu. Mwanangu wewe, jitahidi kweli muishi vizuri hapa, okay? Nakupenda kweli mwanangu. Wewe ndo kipenzi changu, wewe ndo furaha yangu, wewe ndo binti yangu pekee ambaye nakukubali. Na wewe mshenzi, sihitaji ugeuze nyumba yangu kuwa kama klabu, ukaanza kuleta marafiki zako wa kipumbavu na kupiga miziki miziki yako. Tafadhali, naomba uijali hii nyumba yangu. Sasa binti yangu, jitahidini muweze kuishi kwa uzuri hapa ndani. Martha anaongea na binti yake mmoja kwa utaratibu, lakini huyu binti mwingine ambaye ni Sandra anaongea naye kwa ukali. Hii ndo sababu ambayo inamfanya Sandra anashindwa kuwa na amani kwenye hii nyumba, mpaka anaitafuta amani huko nje kwa wanaume. Martha pekee ndo anayemfanya mtoto wake anakuwa na tabia mbaya eti. Wazazi ambao mnaangalia hii picha, watoto ambao mnaangalia hii picha, tujifunze kupitia hii picha. Ina mafunzo makubwa kweli kuhusiana na malezi pamoja na namna kuweza kuishi na mzazi. Ilikuwa ni furaha kubwa na siku ya leo Martha alikuwa akihitaji kuweza kusafiri kuelekea zake Marekani, na bidada ambaye anaitwa Kalista ndio alikuwa akimsindikiza mamake, lakini huko Sandra yuko busy anaongea na mchumba wake ambaye anakwenda kwa jina la Samueli. Hawezi kumsindikiza mamake wakati mamake hampendi, hampi zawadi, hamsifii, hamzingatii, na ndio maana bidada amekuwa busy na mambo yake, amekuwa busy na mchumba wake ambaye anakwenda kwa jina la Samueli. Na wakati mwingine tunamwona mdogo mtu alikuwa amepoa zake hapa anaendelea kula matunda. Muda si mrefu Sandra akatimba. Sasa hivi Martha kasafiri kwa kaka ambao kanaitwa Kakalista, akana jeuli kabisa sasa hivi. Basi bidada ambaye anaitwa Sandra alichokifanya, kachukua remote pale, alichokuwa anakiangalia binti kabadilisha. Nini ambacho nakifanya? Unataka nini? Unataka nini? Au kuna mtu unaongea naye? Au unaongea na mimi? Naongea na wewe. Tafadhali, uruhusi kabisa kuzungumza chochote na mimi. Sihitaji shobo, lakini umenikuta naangalia. Si ungeniacha nimalize. Nyoko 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 nyoko. Nyoko nyoko. We pumbavu nini? Mtoto mshenzi kabisa. Unadhani uko na mamako, unadhani mimi mamako, si ndio? Mamako ameweza kudekeza. Hapa hamna kudekeza, mpumbavu mshenzi. Na unaniangaliaje hivyo? Au unataka kunipiga? Nipige, nipige tu hapana. Unakosea dadangu. Unanijibu mimi nakosea? Wewe ni mpumbavu nini? Unataka kuchezea mtimbo, si ndio? Nipige, nipige vyovyote. Ninaweza kukupiga tena nikakuchalaza, nipige. Utakuwa mimi dada mtu alitaka anza kutembeza mtimbo. Nitakupasua. Fala mshenzi mkubwa usiyekuwa na adabu, mpumbavu wewe. Naongea vibaya na dadako. Mimi ni dadako mshenzi. Alafu dada akaendelea kuangalia kile ambacho alikuwa akiendelea kuangalia. Bidada akawa anatoka na matunda, leta na matunda haya. Pumbavu nini, shenzi nini, jichenge, leta na kijiko, leta na kijiko. Dada mtu kapagawa, Martha kaondoka, anaamua kulipiza kile ambacho madha yake amekuwa akimfanyia, analipiza kwa mdogo wake. Na nitakuja nikuchome chome na huu mampumbavu wewe. Madha yako ananitesa kila siku, sasa hivi tumebaki mimi na wewe. Utanikoma mshenzi. Kabidada kalikasirika vibaya mno kwa sababu dada yake ameanza kukanyanyasa. Yaani mateso ambayo mama alikuwa akimpa dada yake analipiza kwa mdogo wake. Mdogo mtu ni binti ambaye anapenda kusoma kweli. Muda wote anasoma, lakini utoka uamini wakati anasoma siku ya leo kulikuwa na makelele. Dadake alikuwa amewasha mziki wa kufa mtu. Na alikuwa ameweka ngoma kali ya msanii mkali ambaye anaitwa Kamba The Don. Huyu dada akamaindi, hajapenda kitu ambacho dadake anakifanya. Ikabidi aweze kutoka kwa hasira kali kweli, kwa sababu alikuwa akisoma. Moja haipandi, mbili haipandi. Akaamua ni vyema aje apoze mziki, yani aweze kuzima mziki ili mradi aweze kusoma. Akazima mziki. Dada mtu alitoka akiwa moto vibaya mno kiaje. We mpumbavu nini, we mshenzi mkubwa usiyekuwa na haya. Lakini dada unakosea unachokifanya. Mimi nafanyaje? Yaani mimi nakosea? Unakosea dadangu. Mimi niko nasoma. Ukiweka mziki na kuwa sielewi eti. Usielewe nini? Wakosoma uwe wewe. Ndio, tafadhali dadangu. Nakuomba usinifanyie hivyo. Naomba usiwashe mziki. Tafadhali. Sikia nikwambie kitu dogo. Naweka mziki. Ole wako ujichanganye uzime. Nitakuonesha ukenge. Jichanganye tu, yani fanya kama vile unajitoa ufahamu. Zima huu mziki, afu nitakuonesha ukenge. Mpumbavu wewe. Dada mtu karudisha mziki pale. Na nakuonya. Nimekwambia hivi, naweka mziki. Zima. Utanijua mimi ni nani. Nimezaliwa asubuhi au mchana. Kawaisha mziki pale, kaweka remote, alafu mdogo mdogo akawa anajichenga. Lakini utoka uamini. Mdogo mtu kachukua remote kazima, akasema kuba babake zako nijue utoka uamini. Alianza kutembeza mtimbo wa kufa mtu. Na kilichofuata pale ni vulugu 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 vulugu. Jirani ndo alikuja kuamlia ile vulugu. Mwache aje nimtembezee mtimbo. Niache, anajikuta anapiga sana, anajikuta ndo dada humu mwenye nyumba, mshenzi mkubwa, ndo maana mamangu alikuwa ampendi, mpumbavu. Niache na niache bana. Huyu ni jirani yao bana, na anakwenda kwa jina la Diana. Wewe ni mpumbavu tu, wewe ni mshenzi, mjinga. Jamani.
Huyu jirani alikuwa akishangaa kwa sababu hawa ni dada na mdogo, lakini wanagombana vibaya mno. Huyu binti mdogo ndo amekuwa akimsalimia madha yake kila siku. Hajawahi hata siku moja kumwambia namna ambavyo analeteana fujo na dada yake, lakini amekuwa akizingatia kuweza kumsalimia mama yake huko aliko, huko akiwa Marekani, kwa sababu kama mimi si kweli mama yake kukaa na dada yake imekuwa ni tatizo. Na bidada wakati anaongea na simu, ghafla akasikia makelele, kuchungulia hatokawa amini ni kwamba dada yake Sandra kaleta mchumba kwenye nyumba. Ni pazuri kwenu, nimepaona. Ndiyo, karibu kweli, hapa ndo nyumbani kwetu. Ndiyo, ni pazuri kweli, mamako kweli ni mpambanaji. Of course, mamangu anapambana kweli. Ngoja nikakuletea chochote kitu uweze kupoza koo. Basi kabidada kaka naenda kumchukulia mshikaji chochote kitu, yani vinywaji kama vile maji na juice. Muda si mrefu akawa anashuka mdogo wake ambaye anakwenda kwa jina la Kalista. Wewe ni nani? Na kakamshikia kiuno. Wewe ni nani, umekuja kufanya nini hapa? Tafadhali naomba ujieleweshe nijue wewe ni nani. Mimi ni mchumba wa Sandra. Wewe ni mchumba wa Sandra? Ehe, niambie una umri gani? Na nikikuangalia tu kabisa unaonekana ni mtu ambaye una miaka 40 na dadangu ana miaka 18 tu. Kivipi mwe mna date? Yaani mtu wa miaka 18 na miaka 40. Kwani shida iko wapi jamani? Mimi sioni tatizo lolote. Kuna shida gani jamani? Kwa hiyo huoni tatizo lolote? Yaani we mtu mzee kabisa wa miaka 40 kudeti na binti wa miaka 18. Sioni tatizo. Kwani shida iko wapi? Ananipenda nampenda, tunanjunjana na kila kitu kiko sawa. Shida iko wapi kwani? Tatizo liko wapi? Tatizo lipo. Yule bado ni mtoto mdogo. Tafadhali, mimi nakusitu kabisa. Naomba utoke nje. Toka nje. Kivipi unanifukuza au? Ndiyo nakufukuza. Wewe hufai kabisa kutoka na dadangu. Toka nje. Wewe ni jitu zima, wewe ni kama babake kabisa. Ondoka bana. Yule kabaki anashangaa, nini ambacho kinaendelea hapa? Unafanya nini wewe Kalista? Naona ndugu yako ananifukuza eti niondoke mimi hapa ndani, eti anataka niondoke. Sijaelewa shida nini? Kwani nimemkosea nini? Hujamwambia kwamba mimi ni mchumba wako? Aondoke huyu mzee bana. Sandra akasema, pumbavu ni mshenzi mkubwa wewe. Unaanzaje kunifukuzia mwanaume wangu? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Zinacheza kwenye ubongo wako. Maisha yangu wewe yanakuhusu nini? Lakini yule si umri wa baba kabisa. Ni kama babako tu yule. Ni mtu mzima. Tafadhali, inabidi uangalie, ana miaka 40 yule. Wewe vinakuhusu nini? Vinakuhusu nini? Mabinti wengine wa kipumbavu kweli. Tafadhali kaa mbali na maisha yangu. Yule ndo mwanaume ambaye mimi nampenda na ni tajiri, ana kila kitu. Mshenzi nini? Alafu sikia, nimesahau kitu. Kaa mbali na maisha yangu. Ukijisogeza kwa mara nyingine kwa mwanaume wangu, nitakukata ulimi na masikio hayo. Shenzi. Alafu bidada akawa anajichenga, ni hawaelewani hata kidogo hawa dada na mdogo. Basi bana, mtoto kike akaendelea kupata moja moto moja baridi na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Samueli, kwani ni mwanaume ambaye anampenda vibaya mno. Basi nyakati nyingine akawa anarudi usiku. Sasa hivi saa 8 za usiku kweli ndo mnarudi? Kweli mnarudi sasa hivi? Yaani bidada kwa sasa hivi alikuwa anakaa na mshikaji hapa nyumbani, yaani mwamba ambaye anaitwa Samueli amehamia hapa hapa, na wanarudi saa 8 za usiku. Mdogo mtu akiuliza hakuna mtu ambaye anamjibu, ni majibu ya ovyo tu. Wanakula bata, wanaenjoy, wananyonya maisha muda wote. Mshikaji anapewa mapenzi. Mdogo mtu hapendi hiki ambacho kinaendelea, maana mama alisema asivushe mwanaume, lakini dada mtu kavusha mwanaume, na wanaenjoy, wanamtambia tu. Hivi dada ana matatizo gani? Ana shida gani? Mama si alisema asivushe mwanaume, lakini cha ajabu kavusha mwanaume. Mdogo mtu alikuwa hajapenda hata kidogo. Kwa nini tabia mbaya? Sio tabia nzuri eti. Na dude letu linakwenda kwa jina la mtoto ambaye anavusha mwanaume nyumbani kwao ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali, chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Fanya hivyo, subscribe, kwa sababu kama unataka uwe unapata movie zangu mpya kila itwapo leo, subscribe hii channel. Usije ukasema sijakwambia. Hakuna sehemu yoyote ambayo utapata movie zangu zaidi ya hapa. Mimi ni Genius Sauti ya Simba. Basi bana, huyu dada alizidi kumkea mchumba wake, anampikia nini? Dada, mpaka unampikia kweli? Mwanaume ambaye hata umjui vizuri, unapojua hata kwake wewe mwanaume kivipi? Mimi naona ni mwanaume ambaye umjui vizuri, mwanaume ambaye anajitambua na kujielewa, anaanzaje kuja kuishi nyumbani kwenu na ni jitu zima lina miaka 40? Dadangu, fikiria hivyo, unakosea bana. Tafadhali kaa mbali na mimi, niache kama nilivyo. Ni kweli udogo mtu kaongea vizuri, kaongea pointi. Kama yule jamani mtu mzima ni jibaba, kwa nini linakuja kuishi hapa nyumbani kwao? Oh jamani, Manjuma tu vitu vizuri. Ndio nimekuletea vitu Vizuri hapa. Kabidada kamletea mchumba wake msosi hapa, kipilau fulani hivi. Mshikaji kaangalia, vipi, upendi pilau? Kula bana, kula hivyo hivyo, ndio chakula ambacho nimekuandalia. Hakuna chakula kingine. Tafadhali enjoy. Yaani mshikaji linakuja kuishi kwa watoto afu linachagua na msosi. Bidada akawa anahitaji kumlisha lakini mshikaji hataki. Akawa anajilisha mwenyewe pale. Na baada ya kula kabidada kanajisikia happy kweli. Basi mdogo mdogo akawa anapiga story mbili tatu. Mshikaji alikuwa happy kweli kwa karibu na huyo binti. Basi mshikaji akawa anaomba aweze kuelekea zake bafuni. Basi mwamba akawa ameenda bafuni. Muda si mrefu simu ya mshikaji ambaye anaitwa Samueli ikawa inaita. Bila kuangalia akawa anamwambia simu inaita. Mshikaji kauliza ni nani? Ni Brother Genius kapiga. Utoka uamini mwamba aliruka kama samaki. We, mbona umeruka kama kipa yule, sijui kipa Mayele, sijui kipa wa Simba, sijui kipa wa Yanga. Hamna, tunajua tena huyu Brother Genius bana ni mtu ambaye shida nini, tatizo ni nini? Brother Genius ni mtu ambaye anapenda kuomba hela. Yaani hapo alipo alikuwa anahitaji kuweza kuniomba hela hapo alipo. Anapenda sana kuomba hela eti nimchangie pesa ende Nigeria huko. Anasumbua kweli, nilimwahidi nitampa milioni. Anasumbua vibaya mno. Unajua sisi matajiri tunaombwa sana hela. Lakini bidada akawa anashangaa kama ni brother yake ambaye anaitwa Genius, kwa nini aluke kama kipa wa Yanga? Hii inawezekanaje? Basi bana, na leo ndio siku ambayo mshikaji alikuwa akiondoka zake. Ni siku ambayo mwamba anaondoka zake kurudi nyumbani kwake, kwa sababu siku ya kesho matha yake na huyu dada ilikuwa ni siku yake ya kurudi. Kwa mshikaji hawezi kuendelea kukaa hapa. Basi akamkumbatia mchumba wake, na ilikuwa ni furaha kubwa. Wanapendana mbaya mbovu. Na huyu dada ambaye anaitwa Sandra ikabidi aweze kumpoza mlinzi, ikabidi aweze kumpatia pesa ili mradi mlinzi aweze kukausha, asiseme chochote ambacho kilikuwa kikiendelea humu ndani, kwamba huyu binti mdogo alivusha mwanaume na alikuwa akikamuliwa kitumbua kila siku, alikuwa akitafunwa kitumbua kila itwapo leo. Na Madha alitimba, jamani mabinti zangu, alikuwa happy vibaya mno. Jamani nilikumisi, hata mimi nilikumisi zaidi. Jamani cheki mama nilivyokonda, jamani umekonda wewe. Ilikuwa ni furaha kubwa kweli Madha kuweza kumuona binti yake. Bidada akatimba, lakini Madha hana muda naye kabisa. Karibu mama. Jamani, kikweli mimi nafurahi kukuona wewe tu binti yangu. Huyu bidada anajisikia vibaya. Ni mama yake eti kampita eti bila hata kumsalimia. Huyu ni mama kweli? Kaka wiki tatu hawajaonana, lakini kampita ni kama vile sio binti yake, kama vile hamjui. Jamani, bidada alijisikia vibaya vibaya. Hivi ni mama kweli huyu? Nimeanza kuwa na wasiwasi, nimeanza kuwa na mashaka. Madha ni mbaguzi mpaka amepitiliza, na hii ni mbaya vibaya mno, kwa sababu anamharibu mtoto. Na huyo binti yake mwingine kamletea zawadi ya simu. Bidada Sandra alikuwa akijisikia vibaya kwa sababu Madha anambagua. Nao mabinti wawili bana, kila binti ana babake, yani Sandra na babake na huyu Kalista na babake. Nadhani ndo maana imekuwa rahisi kweli Madha kuweza kumpenda binti mmoja. Lakini anakosea bana, ingetakiwa aweze kuwapenda mabinti wote wawili. Hiki ambacho anakifanya ni madhara makubwa kweli kwa yule binti ambaye anamtenga, kwa sababu anamtengenezea mazingira ya kuweza kutafuta furaha nje. Na ni kweli bana, kabinti kamekuwa kakitafuta furaha kupitia huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Samueli. Basi bana, mshikaji akawa ametoka kwa sababu kuna kitu alikuwa akihitaji kwenda kununua. Ghafla utakao uamini mshikaji simu yake tena iliendelea kuita. Ni kaka Genius iliendelea kupiga simu. Huyu kakake vipi? Bado tu anapiga simu, anataka hela za Nigeria. Ngoja leo nipokee simu nimwambie kwamba ndugu yake katoka. Bila kupokea simu anasikia, baby, kiukweli nimekumisi na naomba siku ya leo unaporudi urudi na matunda. Bila kashtuka. Huyu ndo kaka Genius kweli? Basi mwamba akawa ametimba. Vipi, mbona kinyonge? Nilivyokuacha na nilivyokuta mbona tofauti? Kuna shida? Kuna tatizo? Mbona unaonekana kabisa kwamba hauko sawa, umenuna nini? Kuna kama una tatizo unasema. Bila yaani elewi hata asemaje, kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa akimwamini. Kwa nini umekuwa hivyo? Kakako Genius kapiga simu na nimepokea. Mshikaji kashtuka. Kwa nini? Kwa nini upokee simu yangu? Yaani umeanzaje tabia za kupokea simu yangu? Na ni kwa nini upokee? Kwa nini shida iko wapi nikipokea? Yaani tatizo liko wapi nikipokea? Nimepokea kwa sababu alisema ni simu ya kakako, lakini cha ajabu kakako ana sauti ya kike na sio ya kike tu, anakuita baby. Hii inawezekanaje? Kivipi? Kivipi akuite baby? Yaani kwa maana hiyo una mwanamke mwingine tofauti na mimi, umekuwa ukinisaliti. Lakini mshikaji akamwambia, tafadhali baby, usiwe hivyo, hakuna cha tafadhali. Nilikuamini kuliko chochote kwenye hii dunia, lakini wewe ni katili, wewe ni shetani. Lakini mshikaji akana mbembeleza mtoto kike, lakini bidada hakuna chochote ambacho anakielewa. Hamuhitaji kabisa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Samuel. Ni mwanaume ambaye ni msaliti.
Kamsaliti eti. Ni wakati mwingine tena usiku wa manane, Martha pamoja na ubinti walikuwa wakimsubiri yule binti mwingine, na alivyotimba Martha alikuwa na hasira vibaya mno. Bidada alitimba akiwa amelewa. Wewe na wewe watu washenzi, wewe ndo unafanya huyu mama anipende mimi nakupenda wewe tu. Hivyo na kile timamu, kwa nini umerudi umelewa? Unarudije umelewa? Yaani unarudi nyumbani ukiwa umelewa? Kweli ndo umefikia huko? Niache kama nilivyo, yani wewe sio mama kabisa ni. Binti anarudi nyumbani amelewa. Yote haya mama ndo aliyataka kulingana na malezi ambayo anampatia. Ukimtenga mtoto, hata yeye atajitenga na maadili. Akiwa binti mbaya, usishangae. Mzazi ambaye unatazama hii picha, make sure kwamba ukiwa na mabinti wawili au watoto wawili, hakikisha unawapenda wote. Na asubuhi na mapema kumekucha, bidada mdogo mdogo alikuwa akitoka zake, wala haogopi wala nini, hakuna kitu ambacho anakihofia. Kakaa zake pale, Martha akawa na mzumu tu. Kwa hiyo ndo naamka sasa hivi, si ndio? Baada ya kulewa jana na kurudi usiku wa manane, unaamka sasa hivi na unajiamini kabisa, yani huna shida yote wala uwazi chochote. Hasa ni wazi nini yani? Ni wazi nini? Kwani unajali nini kuhusu mimi? Kipi ambacho unajali kuhusu mimi? Una mabinti wawili lakini umempenda binti mmoja. Umemchagua binti yako mmoja tu ndio unayempenda, unamthamini, unampa zawadi, unamjali, mapenzi yote umempa yeye. Wewe sio mama kabisa. Mimi ni mamako na inapaswa uniheshimu. Tumia akili we binti. Hapana, siwezi kukuheshimu. Na mheshimu mama kama wewe. Siwezi kumheshimu mama katili, mama shetani, mama mwenye roho mbaya. Wewe ni mama ambaye umelaaniwa. Wewe sio mama kabisa. Mimi ni mamako, hata niwaje nitabaki kuwa mamako. Ila akawa anacheka. Wewe sio mama eti. Hakunaga mama mwenye tabia kama yako. Hakunaga mama shetani kama wewe. Hakunaga mama mwenye roho mbaya kwenye hii dunia kama wewe. Mama ambaye upendo wote anampatia binti mmoja na binti mwingine anamtenga na kumtelekeza, anamfanya kama vile ni binti ambaye ni binti baki tu na sio baki tu, binti ambaye hana thamani kwenye hii dunia. Wewe sio mama, hufai kuwa mama, hufai kuitwa mama eti. Binti mpaka analia kwa hasira, ipo siku moja nitakuja kukaa mbali na wewe na utakuja kuniona maisha yako yote, kwa sababu wewe ni shetani tu. Natamani ufe. Madhali mgonga kiganja. Wewe binti mpumbavu. Unanipiga si ndio? Unadhani napata maumivu? Hakuna maumivu ambayo nayapata zaidi yale maumivu ambayo unanipatia pale ambapo unanitenga mimi na kumpenda wewe binti yako. Na nakupongeza, nakupongeza kwa kitu ambacho umekifanya. Nakupongeza, nakupongeza, nakupongeza. Ghafla binti kahisi kichefuchefu na katoka mbio vibaya mno kwenda kutapika. Wewe ni mshenzi shetani. Binti alienda kutapika. Unajua kutapika ni dalili ya nini? Unajua kutapika ni dalili ya nini? Unaambiwa hivi, ukipanda boga utavuna boga, ukipanda minjunjo utavuna mimba. Utoka uamini. Bidada kabeba mimba. Unaambiwa hivi, kipindi ambacho unakosana na mwanaume ambaye unampenda, mnagombana, mnasema mnaachana, ndo kipindi ambacho mimba nyingi zinaingiaga. Fuatilianeni jamani, kwa wapenzi. Nadhani kuna watu tayari wana experience na hicho kitu. Ukikosana tu na mpenzi wako mkaachana tu, lolote likatokea, nenda kapime, ni lazima ujikute una mimba. Asilimia kubwa huwa inatokea hivyo. Bidada alikuwa akilia kwa sababu kaachana na mwanaume alafu ndo kagundua na mimba. Bidada akasema isiwe kesi, baba mtoto sinamjua, ngoja nimfuate bana. Bidada alitimba mpaka nyumbani kwa mshikaji. Shida nini unagonga gonga milango hapa? Na muda si mrefu mwenye nyumba akawa anatimba. Kuna kitu kinagonga gonga milango. Shikamoo madam. Malaba, wewe endelea na mitikasi zako hapo. Ujambo binti mdogo, nini ambacho kimekuleta hapa? Nimekuja kumuulizia Samueli. Samueli? Wala kuna shida, ni mume wangu. Njoo karibu ndani upate nafasi ya kuweza kuzungumza naye kwa sababu anarudi muda si mrefu. Njoo, Samueli ni mume wangu, wala usijali. Mimi ni mume, ndio, usijali. Mimi ni mke wake, kwa kuwa na amani tu. Bidada elewe mpaka aseme nini, kwa sababu kumbe mshikaji kaoa bana. Lakini bidada hakuhitaji kabisa kuweza kumharibia mshikaji, ilibidi avunge kama vile amekuja kwa issue zingine tu. Mshikaji katimba, oh mume wangu, basi kamkumbatia pale. Mshikaji kumuona dada alichanganyikiwa na alipagawa. Kuna huyu mtoto amekuja anahitaji kuweza kuzungumza naye, sijui anataka kuzungumza naye nini. Oh ujambo binti. Kabidada kamepagawa kanaenda tu ndani. Wewe njoo hapa nje tuzungumze, njoo hapa mtoto mzuri, eh? Njoo hapa eh? Basi mshikaji akatoa nje. Nini ambacho nakifanya? Bidada kapagawa Tafadhali, nini ambacho kimekuleta? Mimi tushaachana. Uliniacha, nimekuacha. Kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mke wangu tafadhali. Lakini mimi nina mimba. Nina mimba mimi, unasemaje? Mshikaji akasema kwamba babake zako. Sikia nikwambie kitu kimoja, isiwe kesi. Hakuna namna. Mimi ni mume wa mtu na nina mke ambaye nampenda. Kwa unazungumza kirahisi, si ndio? Hapana, sio unazungumza kirahisi. Nina familia na nina watoto na mke wangu ana mimba nyingine. Lakini naweza nikaenda kumwambia kwamba na mimi nina mimba. Niende, si ndio? Mshikaji akasema tafadhali, nakuomba sana tena sana, naomba tuweze kutoa hiyo mimba. Niko chini ya miguu yako. Mimi nina familia na nina watoto, na kuomba utoe mimba tafadhali. Bidada alipagawa, alichanganyikiwa eti mshikaji anamtimua, anamuondoa na kumwambia akae mbali na familia yake, kama ni mimba watatoa. Bidada alipagawa eti akawa anahitaji kuweza kuingia na wewe mshenzi nini wewe? Bosi wangu sasa amekwambia ujichenge. Basi kabidada ikabidi kajichenge pale, na maamuzi ya udada alikuwa ni haya, kutoa mimba. Lakini utoka uamini ni kwamba ilimwathiri vibaya mno. Tumbo lilikuwa likimuuma, alimanusla aweze kupoteza maisha. Lakini daktari alimwahi, walimuita daktari na aliweza kumfanyia matibabu. Lakini bidada hutoka uamini ni kwamba alikuwa chupu chupu anaondoka. Mama ndo alikuja kugundua thamani ya mtoto wake sasa hivi. Alikuja kugundua baada ya mtoto wake kuweza kunusulika kufa. Yote yamesababishwa na yeye. Siku zote unaambiwa ninge huja baada ya kuweza kufanya makosa. Leo bana Martha alikuwa akihitaji kuweza kujua kwamba ni nani ambaye alikuwa amempatia mimba binti yake. Lakini bidada alikuwa anahitaji kusema, siwezi kukuambia chochote kwa sababu haiwezi kusaidia chochote, lakini ni mama yako mimi, inabidi niweze kujua. Siwezi kukuambia chochote, ila no way, hata ukijua freshi, aliyenipatia mimba ni Samuel Michael Ogochi, ndo kanipatia hii mimba. Mama akabaki anashangaa, kivipi ndo kanipatia hiyo mimba? Na wewe upaswa kujali chochote kwa sababu hujai kuwa mama kwenye maisha yangu. Siku zote za maisha yako umekuwa ukimjali binti mmoja tu na kumpatia upendo, zawadi na kila kitu, lakini mimi hujai kujali chochote kuhusu mimi, nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia. Alafu binti akawa anajichinga kwa hasira, lakini Martha akamwambia, Samuel ni babako. Kabaki na shangaa, unasemaje? Ndio, Samuel ni babako. Niliangalia kwenye CCTV kamera nikagundua mwanaume ulimleta humu ndani. Kilichoniuma nimegundua ni babako. Hutoka uamini. Kumbe hii nyumba bana ina CCTV kamera. Mama alikuwa ameziseti na aligundua kwamba mtoto wake alivusha babake humu ndani bila yeye kujijua. Na ndio maana alipomuuliza kwamba mimba ni ya nani, binti alivyosema kwamba ni ya Samuel Michael Ogochi, Martha ndo akagundua kwamba kumbe binti kabeba mimba ya babake. Eti binti haamini. We mama ni shetani, we ni shetani, we ni shetani. Ndio maana hata siku moja hujawahi kuniambia babangu ni nani. Sijajuaga babangu ni nani. Na uliniambia kwamba babangu alinikataa. Why? Kivipi? Inawezekanaje? Utoka uamini. Huyu dada kumbe alikuwa anatembea na baba yake. Na yule mshikaji naye kujua kabisa kwamba huyu ni binti yake. Ni huzuni. Unadhani kati ya hawa ni nani ambaye anapaswa kupewa lawama? Baba huyu mtoto, mama wa huyu mtoto, au huyu mtoto mwenyewe? Mimi kwa upande wangu sioni kama huyu mtoto anastahili kupewa lawama, kwa sababu hakuna kosa ambalo kalifanya. Au lawama apewe madha, au lawama apewe baba. Dropisha komenti yako, ni nani ambaye anastahili kuweza kuchukua hizi lawama? Na naimani umejifunza kitu kikubwa sana kupitia hii picha, namna kuweza kumlea mtoto na namna kuweza kuishi na familia. Tusitelekeze familia eti. Mimi ni Jini Sauti ya Simba, sauti ya Ham na Ng'ata.